Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote pale ulipo, karibu sana katika kijiwe chetu cha michezo, tujuzane yale mawili matatu yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Habari kubwa tulionayo hivi sasa inatokea mitaa ya Jangwani, ambapo inaelezwa kuwa nyota wawili wa Young Africans hawatakuwa ndani ya kikosi hicho kilichotwaa ubingwa wa ligi kuu NBC msimu wa 2024-2025. Wachezaji hao ni Jonathan Ikangalombo ambaye kwa msimu wa 2024-25 alipata nafasi ya kucheza mechi sita tu akitoa pasi mbili za mabao, na striker Mzambia Kennedy Musonda ambaye alipata nafasi ya kucheza mechi 14 za ligi na kufunga magoli matatu. Jonathan Ikangalombo amedumu Jangwani kwa miezi 6 tu, sababu kubwa ikiwa ni winga huyo kuperform chini ya kiwango ambacho watu walitarajia pamoja na benchi la ufundi. Hivyo mabosi wa Yanga wameamua kumpa mkono wa kwaheri. Kandarasi ya Musonda imegota mwisho, hivyo Yanga wanaingia sokoni kumtafuta mshambuliaji mwingine atakayekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Nyota Musonda kwenye mchezo wa Kariakoo derby dhidi ya Simba ambao ulichezwa Novemba 5, 2023, wakati huo Yanga wakishinda goli 5-1, ya yeye Musonda alifunga bao moja kwenye mchezo huo msimu wa 2023-24. Hiyo ni habari ambayo tumeipata kutokea viunga vya Young Africans kwamba Ikangalombo na Musonda rasmi sasa wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri, na kwa lugha maarufu ya mitandaoni ni kwamba wanakwenda kupewa thank you. Nini maoni yako juu ya hawa mastreka wa kimataifa ambao wanakwenda kuwachwa na Young Africans? Unadhani wanastahili kuondoka ama walistahili kubaki? Maoni yako ni ya muhimu sana, na utuambie pia ni nani ambaye wanategemea huenda akaja kuziba nafasi zao. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, maoni yako ni ya muhimu. Adios amigo.